Anaingia ONANA. ONANA mchezaji ambaye anazungumzwa kweli kwa lawama nyingi. Hata leo nimesikia baadhi ya mashabiki wa Simba wanakuambia kwa nini ONANA ameingia. ONANA ukimwangalia na hichi ambacho lawama zinamwendea Robertinho, vipi wanakuambia bisho.
Kwanza katika mwalimu ambaye toka amekuja Simba anafanikiwa katika substitution, mwalimu Robertinho. Kama utakumbuka mechi ya kwanza 45 minutes AL AHLY wanapata goli katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. First half mwalimu anakwenda kufanya substitution, tunapata goli la kusawazisha, tunaongeza goli la pili. Kwa hiyo katika substitution naamini kwamba mwalimu yuko vizuri. Lakini pia ukienda kitaalamu, wataalamu wanasema substitution ni gambo. Kuna muda mchezaji anakushawishi alichokuwa anakupa mazoezini, unaita fikra kwamba yule alifanya vizuri, pia kwenye mechi atakwenda kunipa kile ambacho alichonipa kwenye mazoezi. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo mwalimu kumtumia ONANA, mwalimu kwa sababu yuko naye muda mrefu na anafanya naye mazoezi, ONANA kwenye mazoezi kuna kitu anaonyesha mwalimu, lazima mwalimu anakwenda kumwamini kwenye mechi. This is football. Mwalimu ana makosa gani? Mwalimu anapokwenda ONANA hawezi kumwambia kwamba ONANA nenda kakosee. Anakwenda kumwambia ONANA kafanya 1 2 3, ukifanya tunafanya mafanikio. Mchezaji akupi kile ambacho unafanyaje, unakwenda kumwagiza. Anaweza kusema kwamba mwalimu kakosea kumwagiza. Klabu yote kubwa katika bara la Afrika iliweza kupata suluhu kuiondoa Simba. Amekwenda Wydad Casablanca amekufa, amekwenda Experience ya Tunisia pale amekufa, amekwenda Raja Casablanca pale amekufa. Hii inaonyesha namna ambavyo mwalimu Robertinho alivyoweza kuchanga karata zake vizuri. Na ndio maana siku zote nachukua nafasi hii kuambia Watanzania, kuambia wana Simba, inatakiwa sana mwalimu tumpe support. Ni mwalimu ambaye mimi nafikiri kwamba anaweza kuifikisha Simba pale ambapo kila mwana Simba anatamani kuiona Simba inafika. Unajua, unapokwenda kuzungumzia AL AHLY, unakwenda kuzungumzia klabu namba 1 kwa ubora katika bara la Afrika. Lazima tukiri kwamba AL AHLY na Simba ukitaka kuangalia ubora kuna tofauti kubwa. Lakini ukiachia ubora tu wa timu, ukienda kuangalia kwa mchezaji mmoja mmoja, lazima tuzungumze, tukubali kwenye football wenzetu wana quality players. Ndio, ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Kuna watu ambao wamecheza mpira katika nchi za Ulaya kiasi kwamba wamewaleta, kuna pesa nyingi wametumia katika usajili, lakini mwalimu Robertinho anaweza kwenda kuswitch timu yake vizuri. Kabla mchezo nilijaribu kudodosa kwa udodosi wangu 45 minutes, mwalimu mipango ya Robertinho kuweka timu nyuma, kuangalia kwamba Waarabu wanakuja na mpango gani mkakati. Na ndio maana umeangalia first half mwalimu Robertinho amekwenda amefanikiwa katika mpango wake. Tumeweza kuwazuia AL AHLY kwa dakika zote 45 kuja kupata goli. Second half anakwenda anafanya substitution, tunakwenda tunapata goli. Tumefanya mistake, wenzetu wamefanyaje? Wamesawazisha. Kwa hiyo kwangu master wa mchezo, mchezaji mwalimu bora Robertinho, nafikiri alifanya kazi kubwa na akafanya kazi nzuri. Kwa hiyo kimsingi tunachukua nafasi hii tuendelee kumuunga mkono mwalimu, tuendelee kumsupport mwalimu, kwa sababu mwisho wa siku yeye ndio mwalimu wetu, naamini kwamba atafikisha Simba ambapo tulikofika.
Unadhani sare ambao mmetoka leo dhidi ya AL AHLY na kiwango ambacho kimeonyeshwa katika michezo yote miwili, Simba ya msimu huu unaionaje, hasa hasa katika michuano ambayo iko mbele tena ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika?
Niliwahi kusema na niliwahi kuzungumza nanyi, nimesema ndani ya miaka 20 mpaka 10 iliyopita hatujawahi kupata Simba bora kama hii. Watu hawakunielewa. Ubora wa Simba unaanzia hapa. Toka tukutane na AL AHLY katika jiji la Misri hatujawahi kupata goli. Tumefungwa 5-0, tumefungwa 1-0, tumefungwa 1-0. Mwalimu wa kwanza anakwenda kuandika historia. Mwalimu wa kwanza anaweka rekodi mbele ya AL AHLY ni mwalimu Robertinho, anakwenda kupata goli katika nchi ya Misri, hususan katika timu ya AL AHLY. Lakini ukichukua historia ndani ya dakika 90 Simba ndio kwanza anakwenda kupata goli katika ardhi ya Misri. Tuliwahi kumtoa Zamalek lakini kwa mikwaju ya penalty ambayo dakika 90 tulifungwa goli 1-0, aggregate tukaenda kwenda penalty tukashinda. Lakini 19 minutes mwalimu Robertinho Master ndio anakwenda kupata goli katika uwanja wa Al Nassr katika jiji la Misri. Hii maana yake nini? Hii inaonyesha namna ambavyo tumekuwa na mwalimu ambaye anakuwa na plani, hususan anapocheza nje anakuwa na plani hali ya juu. Nafikiri bado tuna kumbukumbu mwalimu tulicheza na Wydad Casablanca kwao. Ndani ya uwanja Mfalme wa Tano dakika 90 baada ya uwanja wa Flau ulikuwa vilio na dua na sara. Umeelewa vizuri? Lakini leo tumewapelekea moto AL AHLY.
Ndani ya dakika 90 ni 1-1. Kanuni za kafu ambazo tunazoziheshimu ndio zinatoa nje ya mchezo. Lakini leo tulikuwa tunaitambulisha Afrika kwamba timu bora katika bara la Afrika zinakutana. Leo tulikuwa tunaambia dunia timu bora katika bara la Afrika zinakutana. Na sasa hivi inapelekea kuelekea katika Afrika, ndio dabi ya Afrika, Simba ni AL AHLY.
KISUGU.
Ni dabi. Leo AL AHLY ukiwaambia chagueni timu mcheze nayo katika mashindano, sifikiri kwamba wanaweza kuichagua Simba Sports. Tumeonyesha quality kubwa brother.
Unataka useme ya kwamba kwa sasa hivi kinachoenda au kunavyoendelea AL AHLY watakuwa wanaogopa kukutana na mnyama.
Mimi nafikiri kwanza na mashaka mwalimu AL AHLY, sijui kama anaweza kuwepo ndani ya AL AHLY. Sidhani.
Kisa nini?
Aggregate na Simba, timu ya saba kwa ubora katika bara la Afrika. Mwalimu wa Simba karata zake amechenga vizuri kuliko ni mwalimu wa AL AHLY. Brother, kuizuia AL AHLY katika uwanja Al Nassr 19 minutes kwenda na usuruhu kwa goli 1-1, maana yake mwalimu wetu amefanya kazi kubwa sana kupitia wachezaji wetu. Nirudie tena kwa moyo wangu, my heart wa dhati kabisa kutoka katika moyo. Sina deni ambayo nawadai wachezaji wa klabu ya Simba. Sina deni ambayo nawadai uongozi wa klabu ya Simba.
Lakini hamjafuzu. Lakini KISUGU, malengo ya Simba ilikuwa ni kuvuka hapa. Kwa nini hauna lengo? Siku zote mmetoka kiume, mmetoka kiume. Kwa nini msivuke hapa kwenda kuchukua ubingwa huu wa African Football League?
Lengo nia mazumuni ya Simba kuona kwamba tunafanya vizuri zaidi katika mashindano. Lakini lazima tukubali tunapoingia katika mashindano kuna kanuni za mashindano. Tunapoingia kwenye mashindano tunaamini kwamba kuna matokeo ya aina tatu. Kuna matokeo ya suluhu, kuna matokeo ya kushinda, kuna matokeo ya kufungwa. Sisi tunaondoka katika mashindano hatujafungwa.
Lakini KISUGU,
Kanuni za mashindano ndio zinazotoa kwenye mashindano. Leo ukienda kusoma ubao wa kafu hakuna sehemu inapoonyesha kwamba Simba amefungwa na AL AHLY, hakuna.
lakini huoni hiyo ni shida ya kwamba kila msimu mnatoka kiume? Mwaka jana mlitolewa na Wydad Casablanca pale Casablanca hivi hivi kwa mikwaju ya penalty, mkasema mmetolewa kiume kwenye klabu bingwa barani Afrika. Leo AL AHLY mambo yanakuwa vile vile, mmetoka kiume. Siku ambayo Simba Sports Club ambayo haitatolewa kiume ikaingie kwenye ile nia ambayo mnataka ni lini?
Kwanza lazima ukubali tunafungwa na timu bora katika bara la Afrika. Tunatolewa katika mashindano ya timu bora barani Afrika. Timu ya pili kwa ubora barani Afrika, Wydad Casablanca, si ndio? Wameitoa Simba kwa nini? Kwa penalty. Timu ya kwanza kwa ubora barani Afrika, si ndio? Umeelewa vizuri? Wameitoa Simba kwa nini? Kwa aggregate. Ndugu mwandishi, unajifunza nini? Timu ya pili kwa ubora barani Afrika imetutoa kwa penalty, tunakubali. Timu ya kwanza kwa ubora barani Afrika imetutoa kwa aggregate, kwa kanuni. Maana yake unaona improvement ya Simba. Maana yake unaona ubora wa Simba. Leo Simba tunakwenda kucheza Misri kama tuko nyumbani. Tuchukue nafasi hii tuwapongeze viongozi wa klabu ya Simba.
Kwa hiyo ukubwa wa Simba upo kwa sababu ya kutolewa kwa penalty na kwa aggregate na timu kubwa.
Ni ubora pia. Kwa sababu kuna watu wanakwenda wanachezea tatu, wanachezea nne, wanachezea tano. Hata sisi wakati huo tunajishikiza, tuliwahi kuchezea tano Misri. Lakini kwa kadri siku ilivyozidi kwenda, improvement ya Simba inazidi kuongezeka, ubora wa Simba unazidi kuongezeka, na sifikiri kwenye Simba 100 kwa matokeo haya kutolewa na timu ya kwanza kwa ubora kwenye bara la Afrika kwa aggregate, anaweza akaumia kwa asilimia kubwa.
KISUGU.
Brother, serious nazungumza. Na wajua wana Simba, tunapongeza timu yetu na naamini tukipata nafasi tutakwenda kuwapokea. Wameheshimisha taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo kama unakwenda na timu bora kucheza kwenye bara la Afrika, unakwenda kucheza ndio timu ambayo imekusanya mataji ya klabu bingwa barani Afrika mara 13 tofauti na timu nyingine yoyote. Unakwenda kucheza na timu ambayo ni timu ya kwanza kukusanya mataji duniani kuliko Real Madrid, Barcelona, Bayern Munich. Sio, unakwenda katika uwanja Al Nassr nyumbani kwao, unapata suluhu 1-1. Tena yeye ndio anakuja kusawazisha. Maana yake kuna improvement kubwa katika Simba Sports. Kuna uwezo mkubwa katika Simba Sports. Na naamini mipango ya mwekezaji Mohamed Dewji Mo, kama anakwenda katika misimamo hii na mipango yake hii, miaka mitatu mingi Simba Sports tutakuja kufanya makubwa katika soka bara la Afrika.
Lakini KISUGU, hii sio ya kwanza. Nakumbuka kuna msimu wa mwaka juzi mlienda kufungwa bao 1-0 dhidi ya AL AHLY pale pale nyumbani kwao. Hii sio mara ya kwanza Simba kuwatishia Waarabu. Kwa hiyo na miaka yote hiyo mtakuwa hivyo hivyo.
Ndugu mwandishi, Simba mara ya kwanza kwenda na AL AHLY tulichukua 5 pale. Kweli sio kweli?
Kweli.
Tukaenda mara ya pili tukafungwa ngapi?
Mara pili moja.
Moja. Tukaenda mara tatu tukafungwa ngapi? Moja. Tumekwenda mara nne suluhu ya 1-1.
Suluhu.
Unajifunza nini? Maana yake tukipata nafasi ya kwenda tena tuna uwezo kwenda kuwafunga AL AHLY. Leo umeona namna ambavyo Mwamba Fabius Ngoma anafanya kazi yake katikati ya uwanja. Umemwona Kanuti namna ambavyo anafanya kazi yake katikati ya uwanja. Umeona Chamalo anafanya kazi yake vizuri. Umeona Mohamed Hussein Tshabalala anafanya kazi yake vizuri. Maana yake timu yake ya Simba Sports. Leo nenda kauliza AL AHLY afu uambie jamani kesho tunarudiana na Simba kwamba watapiga makofi na kushangilia. Brother, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tumekwenda kuonyesha ubora wetu kwenye bara la Afrika.
Kocha Robertinho Brazili, mmoja kati ya kocha ambaye baadhi ya mashabiki walikuwa hawana imani naye kubwa kwelikweli msimu huu. Mashabiki wengi walikuwa wanatamani, ukizungumza, wapo mashabiki wa Simba baadhi walikuwa wanatamani hata aondoke Robertinho. Wengine walikuambia kwamba Robertinho hata Christmas hawezi kufika. Kwa hiki ambacho umekiona katika michuano hii ya African Football League, kocha Robertinho katika hii michezo mikubwa miwili, lakini pia katika michezo mitano ya ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kufuzu group stage klabu bingwa barani Afrika, Robertinho aendelee au tuwasikilize wale mashabiki ambao wanasema ya kwamba Robertinho hana mbinu?
Katika mashabiki wachache na wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba ambao walisimama kipaumbele kumtetea Robertinho, mmoja wapo mimi. Na kwa bahati mbaya au bahati nzuri nikwambie tu, nimefika mahala nizungumze ukweli kabisa, Mwenyezi Mungu shahidi, nimepoteza baadhi ya marafiki ndani ya Simba Sports. Kuna baadhi ya marafiki zangu ndani ya Simba Sports imenisikitisha, wameniita majina mengi, wengine wameniita mimi chawa, wengine wameniita mimi kunguni, wengine mimi wameniblock, lakini msingi kwamba nimewasamehe.
Marafiki zako kabisa.
Lakini hii imekwenda kuwa fundisho na wajue kwa nini nilikuwa nasimama imara kwenda kumtetea mwalimu Robertinho. Kwa nini nilikuwa napiga kelele kuwaeleza ubora wa mwalimu Robertinho. Nafikiri kila mwana Simba sasa ameona ubora wa mwalimu Robertinho. Na wale ambao waliokuwa wanasema mwalimu Robertinho afike Christmas, naamini kauli zao atakwenda kuzifuta. Ni mwalimu bora, ni mwalimu ambaye anazidi kuandika rekodi kwenye Simba, na ni mwalimu ambaye naamini anaweza kuifikisha Simba pale ambapo kila mwana Simba anatamani kuiona Simba ifike. Nimuombe sana mwenyekiti wa bodi Salum Abdalla. Nimuombe sana mwenyekiti wa klabu mzee wetu Murtaza Mangungu. Niombe sana wajumbe wa bodi wa klabu ya Simba, kaka yangu, ndugu yangu Hamza Johari. Nimuombe sana ndugu yangu Hussein Kita. Nimuombe sana ndugu yangu Dokta. Sio? Nimuombe sana ndugu yangu dadangu Asha Baraka. Wapambane sana na mwalimu wetu mwalimu Robertinho. Wamlinde sana mwalimu Robertinho. Ni mwalimu ambaye atakuja kuzipeleka ndoto za wanasimba kuona Simba inafika mahala ambapo wanapotaka. Tumemuona mwaka jana, tumepewa timu, tumekwenda kupambana na timu ya pili kwa ubora katika bara la Afrika, Wydad Casablanca. Kila mmoja aliona kilichotokea kule. Tukatoka kule tukaenda kucheza katika mashindano ambayo tumekwenda zetu Tanga. Mwalimu Robertinho amekuta Simba miaka miwili haina mataji, amekwenda kutupa taji Tanga la ngao ya jamii. Mwalimu Robertinho amekuja kuandika rekodi kwenye ligi yetu katika mechi za kwanza hatujawahi kushinda mechi tatu mfululizo, tumeshinda. Leo mwalimu Robertinho anakwenda kuisimamisha AL AHLY katika uwanja wa Misri. Si mchezo brother. Amekwenda kuandika rekodi, ndio mwalimu wa kwanza kupewa Simba kwenda kwenye nchi ya Misri kwenda kupata goli. Na naamini wale marafiki wote ambao niliwapoteza naamini watarudi kuniomba msamaha, na mimi sina mashaka nao.